Mungu Baba ameupata uzao wake juu ya nchi unaopenda kuzalisha au unaopenda uzalishaji. Mungu Baba ameupata uzao wake juu ya nchi unaopenda uzalishaji. Mungu Baba ameupata uzao wake juu ya nchi unaopenda uzalishaji. Hiki kichwa cha habari kina mambo makuu mawili. Jambo la kwanza kabisa ni kusudi la uzalishaji, ambayo ndio kusudi la Mungu Baba la tangu mwanzo kutimia. Na jambo la pili katika kichwa hiki ni kwamba sasa tumekuwa uzao wake kamili. Yaani ni wale ambao ukiguswa huyo hapo ameshakuja na bunduki. Ni wale ambao walisema katika kitabu cha Isaya 43, niko tayari kutoa kijiji kizima kuliko wewe uguswe. Ndio tumekuwa hao sasa. Huo mstari utakwenda utafute mwenyewe. Kwamba kuliko wewe uguswe, Mungu Baba yuko tayari kufanyaje? Kuachia kijiji kizima kiondoke. Sasa kuna swali hapa. Kwa nini hili kusudi la uzalishaji lilikawia na lilikuwa halijulikani? Umesikia? Yaani wengi wengi ukiwauliza, hata wataalamu wa theolojia ukiwauliza, walikuwa hawafahamu kwamba kusudi hasa analolitaka Mungu Baba juu ya nchi kwenye familia yake ni nini? Uzalishaji. Walikuwa hawajui. Kwa sababu hakuna mahali popote ilipowahi kutamkwa kwamba ibada ni nini? Ni uzalishaji. Sasa swali linakuja, kwa nini kusudi hili lilikawia mno kujulikana? Kwa nini wahubiri walikuwa hawafundishi? Shida ilikuwa nini? Sasa kuna mambo matatu yanayojibu swali hili. Na ndio maana hii ibada katika wiki hii kama nilivyoifundisha nimeiweka hapo, iliyotimiza nini? Kusudi la nini? La uzalishaji kanisani. Hivyo hivyo sikutoa hata neno moja. Kwa sababu ni jambo kubwa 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 limetokea wiki hii. Sasa kwa nini limekawia miaka zaidi ya 7,000 halikuwezekana? Kwa nini? Matatu. Moja. Haikuwezekana kabisa watu wanadamu kufurahia sauti. Sawa? Niwaulize, hivi Adam akiwa bustani alitumia kitabu au sauti? Nauliza tena kwa sauti, maana naona wengine wao kama mnaona nawategea. Eti Kerubi alitumia maandishi au sauti? Sauti. Adam alitumia maandishi au sauti? Sauti. Kwa hiyo sauti ikiandikwa inakuwa nini? Na nini? Kwa hiyo shida kubwa iliyokawiza hili kusudi, hapakuwepo na sauti tena, bali palikuwepo na nini? Na neno linatokana na sauti inayosikika wapi? Nje. Lakini juu ya neno kulikuwa na ile sauti inaitwaje? Siri sirini, au sauti ya ndani kwa ndani. Kwa hiyo basi hata tulipoingia kwenye mbingu ya sauti ilikuwa bado ni mimba. Mpaka tulipokwenda kwenye hija ya viumbe vyote, wote wakatangaziwa kwa ujasiri kwamba aliyetuumba sisi wote ni nani? Ni Mungu Baba. Sio Yehova, sio Mwenyezi, sio Mungu wa Daudi, sio Mungu wa Elia, sio Mungu wa majeshi, sio Mungu wa Daniel, sio Mola, sio Mungu wa roho za mitume na manabii, bali aliyetuumba wote ni nani? Viumbe vyote vilipotangaziwa ndipo sauti mpya ikatoka.
Narudia, Mungu Baba kuwezeshe kuondoa mshangao. Ndipo sauti mpya ikatoka, mtoto akafanyaje? Akazaliwa, ambaye ametuwezesha sasa. Langu asubuhi alifundisha vizuri kabisa kwamba sasa hivi umewekewa viwezeshi na nini tena, visaidizi na nini tena. Kuna sentensi amezitamka hapo, nikasema Kiswahili kimepanuka hiki. Visababishi, viwezeshi na nini na visaidizi vya kufanyaje? Vya kuzalisha. Maana una sauti ambayo imefuta wale waliokuwa akitamka ndani kwa ndani, anafuta kampuni yako. Kwa hiyo narudia sasa, kilichosababisha cha kwanza kusudi la kuzalisha lisiwepo ni kuchukia nini? Sauti. Andika tu hivyo. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Hilo ni la kwanza kabisa. Kwa hiyo ni juzi tu tulipofanikiwa kupata sauti mpya kabisa iliyoko juu ya sauti zote, ndio ikawa mpenyo wa kwanza. Jambo la pili, maana leo nimekwambia nitatumia muda mfupi, maana kama ni kushiba umeshashiba, hapa najazia tu. Jambo la pili ambalo lilisababisha kusudi hili la uzalishaji lichelewe ni majira ya mwana ilikawia mno kutoka. Majira nani? Ya mwana. Yaani pamoja na kwamba tulitoka Makonde tukaja Sayuni, lakini bado tulikuwa chini ya nani? B. Pamoja na kwamba alikuja mkombozi halisi kwa walioacha maasi Sayuni, Isaya ngapi hiyo? 59:20. Lakini unaiona ile majira pale? Ile mliopata wiki mbili zilizopita, mnaifahamu? Pamoja na ile kuwepo, lakini jana, sema jana, ndo rasmi tumesema bye bye majira ya mwana. Jana. Jana. Ndio maana yule aliyevaa sketi leo akaja na mikungu mingapi? Sasa usimwangalie jirani yako aliyevaa sketi ukafikiri ni yeye. Ni yule wa Ufunuo ngapi? Alikuwa bado yupo. Kwa sababu alikuwa juu ya nani? Ya mwana. Alikuwa juu ya nani? Ya mwana. Huyo ndio alikuwa anamiliki nini? Majira, nimesema. Kwa sababu mguu mmoja ulikuwa juu ya nani? Monday. Na mwingine ulikuwa juu ya nani? Sunday. Nirudie. Kwenye ule mstari mmoja jua na mwezi vilikuwa wapi? Basi. Ila jana kakuachia. Jana kakuachia. Kwa hiyo utapenda kuzalisha. Narudia, utapenda kuzalisha. Hiyo ndio nini? Ibada. Jambo la tatu lililochelewesha nini? Kusudi. Hii hapa nimeweka hapo. Lililochelewesha nini jamani? Kusudi la kufanyaje? La kuzalisha. Kila bustani aliyoleta Mungu Baba ilifanyaje? Ndio. Alipoleta ile ya Eden akampa kerubi, nyoka alichukua hakuchukua. Alipoleta ile ya Eden akampa Adamu wa kwanza, ilichukuliwa haikuchukuliwa? Alipoleta ile ya tatu ya Mungu ambayo alimpa nani? Ibrahim, ili aitumie nani? Musa, Elia, Mtishbi, Yesu, Adamu wa pili, nayo iliibiwa mpaka tulipopewa hii juzi.
Na ili kuilinda akaleta nini? Sauti mpya. Sema sauti mpya. Ili yule jamaa wa Ufunuo 12:1 asituibie tena. Kwa hiyo mambo mangapi yalichelewesha kusudi? Kusudi gani? La kuzalisha. Kwa hiyo mlipokuwa mnaona hapa tunaanzisha makampuni yanakufa, msije mkafikiri ni kuishiwa upako. Mmeelewa sababu? Na mimi sasa ngoja niwe kama langu sasa. Hebu nipe mic bwana. Naona niwe na hakika kama wameelewa. Naona yale maarifa ya rangu mazuri yale. Ngoja. Hapa nabonyeza hivi. Si nimchague nani? Melkizedek, bado naitwa Melkizedek. Furaha ya sauti. Aha! Kumbe ndio maana umechaguliwa wewe, sawa. Haya, hebu niambie nimesema kitu gani kilichelewesha kusudi la kuzalisha?
Heri tuliobarikiwa na Mungu Baba. Kilichochelewesha kusudi la kuzalisha majira zote ni kwa sababu, heri tuliobarikiwa, kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa visababisha mpaka kusudi la kuzalisha majira zote ilikuwa haijawezekana. Heri uliobarikiwa. Sasa kanisa tumefika kwenye kusudi la uzalishaji.
Ndio navitaka hivyo, ni vitu gani? Nimesema vingapi?
Kuna vitu vitatu. Heri tuliobarikiwa. Kuna mambo kama matatu ambayo yalikuwa yanazuia, lakini leo tumefika.
Nayataka hayo.
Heri uliobarikiwa. Kulikuwa na la kwanza, kulichukia sauti. Tulikuwa tunaichukia sauti, lakini majira hii hatuichukii sauti tena.
Sawa. Hey, moja, la pili.
Hilo jambo la kwanza.
Sawa.
Jambo la pili, kulikuwa na majira ya mwana, lakini majira hii tuna majira ya baba, majira ambayo tunatembea na sauti, ambayo sauti ni uzalishaji.
Sawa. Proper. La tatu,
Kulikuwa na jambo la tatu ambayo bustani mpya ambayo Mungu Baba
bustani zote alizotoa Mungu Baba zilifanyaje? Ziliibiwa.
ziliweza kuibiwa. Sasa Mungu Baba amerejesha bustani mpya ambayo bustani imebeba uzalishaji, ya kwamba sasa hivi tunaweza kuzalisha kwa sauti.
Sawa. Umefaulu. Mletee Coca-Cola. Maana inabidi niwe naweka na boost humo humo haraka haraka. Mletee Coca-Cola. Kumbe langu maarifa yako mazuri bwana. Heri heri heri. Haya, nilisema katika kichwa kile cha habari, jambo la pili, tumekuwa uzao wa Mungu Baba kamili kabisa. Sasa swali tena linakuja, ni kitu gani kimesababisha tangu majira ya saba ilipofika Zivu tulitangaza rasmi sisi ni uzao wa nani? Kwa nini imechukua karibu miaka miwili ndio tunakuja kuwa kamili? Kitu gani hicho kimechelewesha? Maana tangu Zivu mwaka ule wa saba ndipo tulitangaza kwamba sisi ni nani? Ni uzao wa Mungu Baba. Lakini pamoja na muda wote huo, wale mliokuwepo jana mlifundishwa jinsi ambavyo tulikuwa bado kwenye msitu, tulikuwa bado kwenye bwawa, tulikuwa bado kwenye mzunguko wa ngapi? Wa saba. Lakini pointi kubwa ambayo kwa wewe leo nataka uende nayo, tulikuwa bado hatujawa mche nini? Mororo. Yaani bado tulikuwa tunafanyaje? Tunalia. Tunalia kwa sababu ni nani? Mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Mboga. Ya nani? Ya mwovu. Yaani ni fidia. Akipatikana popote kwamba huyu mtakatifu, mtaa mzima unamuwinda awe nani? Fidia. Maana Kayafa alisema hivi, heri mmoja afe. Sasa ikawa ndio formula kwamba kila mahali mtakatifu atakapoonekana, muambe msalabani, msulubishe, asiishi huyo, afe ili sisi tuishi. Unajua mjini mimi hawanipendi si kwa sababu mimi ni mtenda dhambi, Sio kwa sababu mimi ni mchongezi, ila kwa kuwa ninaitwa nani? Basi wakawa wanataka nife badala yao. Mimi siko tayari kufa badala yao. Wewe uko tayari? Mimi sifi ng'o. Ndio maana hicho kituo nimefanyaje? Nimehama. Saizi wakinitafuta na makoroboi na taa hawanioni. Wewe wanakuona. Kwa sababu nini? Uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Pale pale Mungu Baba anapoishi na wewe uko pale pale. Kwa hiyo baada tu ya kuhama hicho kituo cha kuwa mboga au breakfast ya mwovu, tayari tumekuwa nini? Uzao kamili. Sasa basi, kwa kuwa Mungu Baba yeye ni mzalishaji na wewe ni nani? Mzalishaji. Kwa kuwa kituo cha Mungu Baba langu amekwambia ni nini? Kazi. Hata wewe unapenda kazi. Umeona hiyo? Inapendeza, haipendezi hiyo? Sasa nina mistari miwili tu sasa hivi. Miwili tu, nitakuwa nimemaliza. Na wewe nataka twende na wewe pamoja pole pole. Tunasoma hapo kila wakati leo, lakini leo nataka tuchambue ila hatuleti ufunuo. Tunachambua lakini hatuleti ufunuo. Ni nini? Ni sauti. Maana palikuwa hapajawahi kufanywa nini? Kazi. Mwanzo 1:28. Naomba nisikilize kwa upendo kabisa. Mwanzo 1:28. Sikiliza. Mungu Baba kawabarikia. Mungu Baba kawaambia, moja, zaeni. Sema kuzalisha. Ongezekeni. Maongezeko. Jazeni nchi, yani muwe na maghala. Kutiisha, kutawala na kumiliki huko hapo hapo. Sasa nisikilize. Andika baraka moja. Hiyo baraka chini yake andika bustani ya Aden. Bustani ya Aden. B, andika bustani ya Eden. C, andika bustani ya Ibrahim. Au andika hivi. Chini ya baraka andika A, bustani ya Kerubi. B, bustani ya Adam. C, bustani ya Ibrahim. Hizo ni nini? Ni baraka. Nirudie. Bado niko Mwanzo 1 ngapi? 28. Nimesema alifanyaje? Aliwabariki. Kuwabariki maana yake aliwapa nini? Bustani. Ngapi? 3. Lakini zote ziliibiwa. Kabla hawajazalisha zilifanyaje? Ziliibiwa. Haya, neno linalofuata lisemaje? Zaeni. Inawezekana tena? Maana bustani hakuna. Ongezeka, inawezekana tena? Hamna. Maana bustani hakuna. Jazeni nchi, inawezekana tena? Haiwezekani. Maana bustani hakuna. Tisha, inawezekana tena? Haiwezekani. Kwa kuwa bustani hakuna. Tawala, inawezekana tena? Haiwezekani. Miliki, haiwezekani tena. Yaani hata nikimalizia hapa umeshaelewa kwa nini mtakatifu miaka yote alikuwa anafanyaje? Analia. Yaani hapa hata nikikupa maiki kumalizia ninakoishia umeshapaona kwamba kabla hatujafika jana tukavuka. Aliposema tu nimewabarikia, bustani, umeona? Kwa hiyo mtakatifu miaka yote alikuwa hawezi kuwa na kampuni kubwa, alikuwa hawezi kuwa na shamba kubwa, alikuwa hawezi kuwa na kiwanda kikubwa. Ila wewe uzao, sema mimi uzao. Kiwanda pokea, shamba kubwa pokea, kampuni kubwa pokea, maana bustani mpya unayo.
Sauti mpya unayo. Kwa hiyo basi, hebu nitajie yaliyokuwa hayawezekani. Viko wapi? Bustanini. Tulienda kuchukua juzi pale. Lakini nakuapia havijawahi kuwepo kwa wewe ambaye unaitwa nani? Mtakatifu. Vilikuwa vipo. Wewe mwenyewe karibu. Karibu. Huyu hapa. Hebu mpe mic. Mpe mic. Ana kiwanda kikubwa sana cha uchapishaji. Hapa tulikuwa hatupati tabu yoyote. Lakini kwa kuwa ni mtakatifu tayari ni nini? Ni tatizo. Ila kuanzia jana sio tatizo. Yaani huyu tangu ameanza sasa hivi angekuwa ni zaidi ya Masmin na nani? Na Jamana. Angekuwa ni zaidi. Lakini haiwezekani. Maana bustani ilikuwa hamna. Kwa hiyo kuzaa haiwezekani. Kuongezeka haiwezekani. Kutiisha Jamana, kutawala, kumiliki. Yaani kutawala maana yake na kumiliki vinaenda pamoja kwa maana hii. Sawa? Mimi nikiwa mmiliki sio lazima niwe mtawala. Nitaajiri mameneja hata 10, ila mimi ni nani? Lakini sina nafsi ya kuongezeka, sina nafsi ya kujaza nchi. Inawezekana? Basi ndio shida ilikuwa hapo ndugu yangu. Sasa haiwezekani tena wewe kuishiwa. Hutakonda tena.
Imekuwa.
Wale mliokuwa mnataka kuvua jezi, msivue jezi. Maana jezi basi inatosha, nashukuru. Maana niliona wengi mnataka mnavua jezi mnakuja kwa nani? Hapa kwa Genesis. Kwamba hebu ana combat tumevua. Msivue. Jana tulivuka moja kwa moja na leo ndo kabisa mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo basi nafsi ya baraka haikuwepo wapi? Kanisani. Ingawaje baraka tunaye yule pale na familia yake. Ila nafsi ya baraka haikuwepo. Nafsi ya kuongezeka haikuwepo. Nafsi ya kuzalisha haikuwepo. Nafsi ya kujaza nchi haikuwepo. Nafsi ya kutiisha haikuwepo. Nafsi ya kutawala haikuwepo. Nafsi ya kumiliki haikuwepo. Basi kwa hiyo tulikuwa hatupendi kuzali. Yaani tungefanyaje? Unajua nyie heri. Jana nililist vyuo hapa wakati wanafuta mizimu ya vyuo hivi. Vilifika vingapi? Ndio hivyo. Vile vyote ni vyuo vikuu, sio sekondari. Lakini nilikuwa naweza nikakosa nauli kutoka Tegeta kwenda Dar es Salaam. Nimepitia vyuo vikuu 11. Unakosa? Unasemaje? Kwa hiyo hakuna kitu nachoweza kaniambia. Hakuna. Nisizojua, hamna. Huwezi kunidanganya chochote. Kwa hiyo nikisema hivi najua. Nilishawahi kusema wokovu wa Amerika na ujua, wa Ulaya na ujua, wokovu wa Asia na ujua, wa Australia na ujua, wa New Zealand na ujua, na wa Afrika na ujua. Huwezi ukanidanganya chochote, mimi najua bila Mungu Baba ilikuwa haiwezekani. Haiwezekani. Siku moja nilikuwa Uholanzi. Profesa mmoja akaniuliza, hebu niambie kwa nini nyinyi ni maskini? Nikasema nashukuru, nipe nafasi nijieleze. Nikamwambia jana nilikuwa na huyu Mwamerika, nilikuwa na huyu Mjapan. Sisi wote tulinunua call card ya euro 10. Tukaenda kwenye call box moja. Sawa? Wote tuna call card ya thamani ya euro ngapi? 10. Nikapiga, nilikuwa naongea na huyu mama. Zilipofika dakika 55 mimi zikaisha. Marekani akaongea, nikasikiliza, akamaliza kabisa, akaongea saa nzima, akasema mimi bado masaa mawili. Mjapani naye akaongea, nikasema ngoja leo nione. Na yeye akasema na mimi bado masaa mawili. Na yeye akaongea anavyotaka. Nikamuuliza, hawa hapa nilikuwa nao jana, hivi kati ya huyu Marekani na huyu Mjapani na mimi, tajiri ni nani, masikini ni nani? Niambie wewe profesa. Mjapani mmoja akaanza kulia. Sasa wana wafanyie hivyo. Akalia sana. Sasa yule profesa akaogopa kwa kuwa Mjapani yuko anafanyaje? Na ngozi yake. Akasema naomba tuendelee siku nyingine. Darasa. Sasa nachotaka kusema hapa, hata ungefanyaje, bustani tulikuwa hatuna. Hata ungesoma mpaka kwenye sayari ya mwisho, bustani tulikuwa hatuna. Ndio juzi tumepata. Kwa hiyo mjini mnanichukia bure bure. Ngoja niwaambie ni kwa nini wanachukia hili kanisa. Wanalichukia hili kanisa kwa kuwa nasisitiza kuzalisha. Na Mungu Baba anasisitiza nini? Kuzalisha. Baada ya kuona imeshindikana, wameanza kununua makuhani kunisaliti mimi, kusema uongo. Kusema uongo kwamba mimi nafuga uzembe. Mimi nimewahi kufuga uzembe mimi? Afadhali bwana. Mimi wananichukia kwa kuwa nasisitiza nini? Uzalishaji. Taifa linasema hapa kazi tu, na mimi nasema hapa ibada, uzalishaji. Kuna shida hapo kweli hapo? Hivi mimi mbaya kweli? Ubaya wangu umetoka wapi? Simama tushukuru. Umeelewa sasa kwamba nafsi ya kuzalisha haijawekwa wapi? Kanisani. Nafsi ya baraka haijawekwa wapi? Kanisani. Wala ya kuongezeka. Ndio maana hata kipindi kile tuliposema magara, utakuwa na magara huzalishi, na utazalisha nafsi ya kuzalisha huna. Ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa haiwezekani. Ila ilikuwa ni ramani tu kwamba baadaye jambo hili linatakiwa liwepo. Sasa kwa nini sasa hivi itawezesha? Haitawezekana unaposhukuru. Nikusomee mstari mmoja. Ukiwa umesimama hivyo hivyo tunaposhukuru. Nana nikwambia leo siongei sana, nitaka tu uelewe. Ndio maana leo mwanzo sio na uharibifu ulikuwa masaa na masaa, ila sauti ni nusu saa. Mtanichukia tena jamani? Waambie nao waliogeuzwa moyo warudi. Sasa wanachukia kuzalisha, watakula vumbi. Kwa sababu ibada ni nini? Ni uzalishaji. Hamna ibada nyingine. Ibada sio kunyosha mikono na kuimba. Ibada nini? Uzalishaji. Hiyo ni kweli tu, hata ungeenda wapi. Wakorintho wa kwanza 12 4 mpaka 6 anasema hivi: pana tofauti ya karama, Roho ni yule. Pana tofauti ya huduma, Bwana ni yule. Kisha pana tofauti ya kazi, Mungu ni yule. Ni hivi, Roho nilikwambia wiki moja iliyopita kwamba kerubi roho, Adam roho, Musa roho, Elia Mtishbi roho, mpaka kwa nani? Kwa Yesu. Hapo ndipo ilikuwa ni karama, kwa kuwa Mungu Baba yuko wapi? Juu. Ikabidi ndani ya kila moja, lango nisikilize, naunganisha na ulichofundisha. Sasa hivi huna karama, yuko nani huko? Ndiye anaifanya. Yeye hahitaji karama, yeye ndio chanzo cha nini? Cha kila kitu. Alituletea karama, vipawa, viwekezo na talanta, kwa kuwa alikuwa wapi? Mbali. Ikabidi ndani yetu atanguliza nini? Hey, hey, hey. Karama, vipawa, viweke. Ila sasa hivi ni nani? Yeye mwenyewe. Ikaja mwana, nafsi ya pili, amesema huduma. Ukienda Amerika ndio utajua maana ya mwana, maana ya huduma. Kila mmoja anayo mfukoni huduma yake. So and so ministry, so and so ministries. Sio sawa. Ila kwa kweli ilikuwa majira ya mwana. Sasa wakawa wanataka ministry izae kanisa badala kanisa kuzaa ministry. Sio sawa. Mnanipata? Kwa hiyo kila mmoja akijua kuomba, ka ministry ka kuomba. Akijua kutoa sadaka, ministry ya kutoa sadaka. Akijua kushauri, ministry ya kushauri. Sio hivyo. Sasa amekuja nani? Baba, ambaye ni nini? Kazi. Kwa hiyo kila kazi ya nani? Ya Baba ndani yako. Lakini anayetenda ni nani huko? Anatenda nini? Kazi. Kwa hiyo popote utakapokwenda nini? Kazi. Hata hao wanaokwenda kusema uongo eti kanisa hili life, kokote wanakokwenda nini? Kazi. Mimi juzi nimesema nyie mko maofisini, mnanisikia kila siku nahubiri hapa habari, si mwafukuze hao waongo. Wanachukia nini? Kazi yao. Wanataka waendelee kuombea watu wapewe fedha. Power, power. Sasa hizi si wakati wa power. Wale pale, wale pale, mmewaona? Wale pale. Hawa hapo. Mimi nikikwambia kitu kipo. Mungu Baba amethibitisha, hajathibitisha hiyo? Haya, njooni huku sasa tupende kazi. Njoo na pochi yako. Maana kuna waliotumwa kutoka mjini kuja kusikiliza. Wasije wakakukwapulia ukasema ni mimi. Yes.
Kwa sababu ya Mungu Baba juu ya nchi,
Furaha imefurika. Ile mikungu mmeiona mjaiona? Sasa jamani, hivi hapa Mungu Baba yupo hayupo sasa wewe? Sasa wanaoniwinda kama swala wataweza kweli jamani? Eh? Hivi kwani wao hawawezi wakaelewa kwamba haya sio ya mtu haya? Eh? Haya sio ya mtu. Jamani. Hapana, tupendweje sasa jamani? Hebu semeni wenyewe. Eh? Ndio maana yule kuhani kutoka DRC akasema basi kama mnakataa akibi nayo oza, basi sisi ngoja tukagaragara ihamie kwetu. Eh? Waambieni nao makuhani wanaogeuka geuka, shilingi mbili mbili tu zinawageuza. Eh? Jamani, Genesis hiyo ni kuzalisha wao wengine hao. Imba bwana. Ngoja mimi niimbe bwana.
Mimi ninazalisha, ninazalisha, nimefanikiwa, nimefanikiwa,
Yes. Sasa nimefanya hivi, wewe ukimaliza hapo utaleta. Ngoja kwanza tusimamishe nini hiyo? Yaani sisi ni uzao tunaopenda kufanyaje? Kuzalisha. Tunamhakikishia leo nani? Mungu Baba, kwamba lile kusudi lilikusudia miaka yote likashindikana kwa kerubi, kwa Adamu, kwa Nuhu, kwa Ibrahimu, kwa Musa, kwa Elia Mtishbi, kwa Yesu, kwa Petro, kwa Paulo, kwa Tito, kwa Timotheo, kwa Elia Adamu wa pili, kwa miaka 1000. Leo Kwa sauti ndogo hivyo, leo limetimia, lakini kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Haya. Sema mambo haya mazuri. Fahari. Kitabu kinasema kila anayejivuna, kila aonaye fahari, aone fahari kwa kuwa anamjua Mungu Baba. Hebu njoo bwana. Shika mic bwana. Kila anayelinga alinge kwa kuwa anamjua nani? Fahari mwenyewe huyu hapa. Shika mic bwana. Upandishe hiyo. Maana juzi alisimamisha huyu anapiga keyboard kwa kuwa anaitwa Kusudi. Wewe ndio unaitwa Fahari. Huyu hapo ndiye alipandisha Kusudi. Na sisi tunataka kuwa fahari kwa kuwa tunamjua nani? Mungu Baba.
Tuseme Mungu Baba, wewe ni baba yetu ambaye umetenda haya yote, kusudi lako limedhibitika. Tunakushukuru kwa wingi wa kusudi lako kutimia leo ndani ya baba wa uzao na mama wa uzao na kufikia uzao wenyewe ambaye ni mimi hapa. Sifa zote na shukurani, uweza wako, mamlaka yako, kibali chako kidhibitike ndani ya uzao wako. Asante kwa kuyatenda haya kwa kusudi lako. Hayo yote kuanzia mwanzo, kuanzia kusudi lako ulipokuwa sauti imetimia kuwa sauti tena kwa damu na kwa mamlaka ya damu yako mwenyewe uliyetusamehe bure bila sababu yote wala utetezi wa aina yoyote. Leo hii wote tunaondoka na kusudi lako, tunaondoka na uzalishaji, tunaondoka na baraka, tunaondoka na uzima wako. Kila mahali tutakapokuwa tutakuwa tunu, tutafuatwa kutoa yale ambayo umeyaweka ndani yetu, maana wewe umekuwa ndani yetu, Baba mweza wa yote. Kwa maana hiyo heshima na utukufu na adhama na sifa na nderemo tunarudisha kwako mwenyewe kwa damu ya msamaha. Imekuwa.
Sema tena, Mungu Baba, haya yote tunayapeleka kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, kila mkoa wa Goshen, kila wilaya, tarafa, kata, kijiji, kila nafsi leo ijue ya kwamba tupo uzao wa Mungu Baba, hatuuawi kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa. Basi lete matunda.
Baba, nashukuru kwa upendeleo wako, kila kitu changu kimekuwa sifa. Baba, nashukuru kwa upendeleo wako, kila kitu changu kimekuwa sifa. Kila kitu changu Baba, nashukuru, nashukuru sana kwa upendeleo wako changu kimekuwa sifa. Baba, nashukuru kwa upendeleo wako, kila kitu changu kimekuwa sifa. Mungu Baba, nashukuru sana kwa upendeleo wako, kila kitu Uzao wako sio fidia ya uovu tena, tumepewa amani ya milele, tumepokea furaha ya milele, tuna kicheko cha milele. Uzao wako tunakushukuru Baba kwa upendeleo wako, nashukuru sana kila kitu changu Baba, nashukuru sana kwa upendeleo wako imekuwa sifa. Kila kitu kinamilikiwa nawe Mungu Baba, nafsi ya kwanza, kwa kuwa kusudi lako la uzalishaji limetimia kwa uzao wako. Mauti haipo tena iliyokuwa inashambulia uzalishaji wa watakatifu. Uzao wako tuna uhai halisi, tunaishi milele na kila kitu tulicho nacho. Oh, biashara yangu, oh, biashara yangu, oh, mashamba yangu, hata viwanda vyangu, oh, migodi yangu, oh, imekuwa sifa, oh, imekuwa sifa mbele zako, imekuwa sifa. Maisha yote ulionipa Baba yamekuwa sifa mbele zako, umilele wako ulionipa umekuwa sifa mbele zako.
Imekuwa. Basi kila mmoja amshukuru Mungu Baba kwa jina langu la leo la pekee ambalo sasa kuzalisha ni lazima, sio hiari tena. Kwa kuwa kituo cha Mungu Baba ni nini? Ni kazi. Na sasa kila mmoja afanye nini? Kazi. Kila mmoja amshukuru Mungu Baba. Baba, nashukuru kubariki na kukupa sifa na heshima na utukufu. Asante kwa ile uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa kabisa ambao sasa Mungu umetupa kituo chako kikuu cha kazi, na kwamba sasa kila mmoja anazalisha na kila mmoja lazima azalishe. Nashukuru kukupa sifa na heshima na utukufu Mungu Baba. Asante kwa ile uaminifu wako kwa kuwa umetenda hayo, na kwamba hakuna angeweza kuyatenda hayo uliyotenda zaidi ya wewe uliyotenda mwenyewe kwa damu yako. Nashukuru kubariki na kukupa sifa na heshima na utukufu Mungu Baba, kwa kuwa mwenyewe umekwisha kutupa kuisikia sauti yako. Asante kwa kuwa hata majira ni ya kwako mwenyewe sasa. Asante kwa kuwa bustani ya kwako mwenyewe na sauti ni ya kwako mwenyewe ambayo imesimama juu ya yote vyote na wote kwa damu yako imekuwa.
Imekuwa.
Sema tena Mungu Baba, asante kwa ajili ya ibada ya leo ya ajabu. Asante Mungu Baba kwa kuwa umekwisha kutusamehe kabisa kabisa majira yote ambao tulichukia sauti yako. Asante kwa kuwa umekwisha tutoa kabisa katika majira zote za mwana, na sasa majira moja ya Mungu Baba imesimama kwa uhalisi milele na milele. Asante Mungu Baba kwa kuwa bustani zote zilizokuwepo umekwisha kuzianua milele na milele, zilizokuwa zinashindwa sasa umetupa bustani mpya kabisa baada ya ibada ya hija ya mwaka huu kwa damu yako mwenyewe. Asante Mungu Baba kwa kuwa kituo kikubwa kabisa na kituo kikuu cha Mungu Baba na uzalishaji. Asante kwa kuwa sasa kila mmoja anaenda kuzalisha na hakuna aliyewahi kusisitiza uzalishaji kama Mungu Baba ndani ya Baba wa uzao. Asante Mungu Baba kwa kuwa sasa tutaitendea haki sauti yako, kwa kuwa kutoitendea sauti haki ni uovu. Hatutaki uovu tena, maana uovu umeanuliwa milele na milele, na uovu alikuwa katika kituo cha mwili, na sisi hatuna mwili tena, tuna umilele kwa damu yako. Asante Mungu Baba kwa kuwa utatupa maongezeko sasa hivi ni lazima. Asante kwa kuwa sasa hivi umetupa kutawala, umetupa kuzaa vitu vizuri ndani ya bustani mpya na sauti mpya kabisa. Asante Mungu Baba kwa kuwa Umetupa kutawala vitu vizuri kwa damu yako. Na kushukuru na kubariki kwa kuwa tunaondoka na majeshi mengi ya maongezeko pande zote. Tunaondoka na majeshi ya kuzaa kila eneo. Tunaondoka na majeshi ya kutawala na kujaza nchi vyote vizuri. Leo umeturejeshea kwa damu yako, na libariki jina lako na kupa sifa na heshima na utukufu kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa hiyo.